Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francis kwa siku ya vijana ulimwenguni tarehe 20 Novemba mwaka 2020. Wapendwa vijana, mada ya siku ya vijana duniani iliyofanyika Panama ilikuwa tazama mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Luka sura ya kwanza aya ya 38. Baada ya tukio hilo tulianza tena safari yetu mpya kuelekea mahali pengine Lisbon mwaka 2023, tukiwa na mioyo inayowaka moto kwa mwito wa Mungu akituagiza kuinuka. Mnamo mwaka 2020 tulitafakari maneno haya ya Yesu: kijana na kuambia inuka. Rejea kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 7 aya ya 14. Mwaka jana pia tulitiwa moyo na maneno ya Mtume Paulo ambaye Bwana mfufuka alimwambia, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo uliyoyaona. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura 26 aya ya 16. Tukiwa bado safarini kuelekea Lisbon, tutakuwa na Bikira wa Nazareti upande wetu ambaye mara baada ya kupashwa habari na malaika, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Kitabu cha Luka sura ya kwanza aya 39. Neno linalojitokeza katika mada hizi tatu ni inuka. Ni neno ambalo pia tukumbuke linazungumza nasi juu ya kuamka kutoka kwenye usingizi wetu, tukialikwa kuyatakatifuza maisha yanayotuzunguka. Katika nyakati hizi za taabu, wakati familia yetu ya kibinadamu ambayo tayari imejaribiwa na janga la korona, yaani uviko 19, na tukiendelea kukabiliwa na janga la vita, Maria anatuonyesha sisi sote na hasa kwenu ninyi vijana kama yeye, njia ya ukaribu na kukutana. Ninatumai na ninaamini kabisa kwamba uzoefu ambao wengi wenu mtakuwa nao huko Lisbon mwezi Agosti 2023 utakuwa ni mwanzo mpya kwenu ninyi vijana na pamoja nanyi kwa binadamu wote. Maria akainuka. Baada ya kutokewa na malaika, Mariamu angeweza kujikita yeye mwenyewe katika wasiwasi wake na hofu kuhusu hali yake mpya ya maisha. Badala yake alijikabidhi kabisa kwa Mungu. Mawazo yake akamgeukia Elizabeth. Aliinuka na kwenda mbele katika ulimwengu wa maisha na harakati. Ijapokuwa ujumbe wa kustaajabisha wa malaika ulikuwa umesababisha tetemeko, mabadiliko ya mshituko katika mpango yake, Maria mchanga hakubaki akiwa amedorora, kwa kuwa ndani yake alikuwamo Yesu, nguvu za ufufuo na maisha mapya. Ndani yake Mariamu tayari alikuwa amezaa mwana-kondoo aliyechinjwa na bado yu hai. Anainuka na kuanza safari kwa kuwa ana hakika kwamba mpango wa Mungu ndio mpango bora zaidi kwa maisha yake. Maria anakuwa hekalu la Mungu, sura ya kanisa linalofanya hija, kanisa linalokwenda kwa ajili ya huduma, kanisa linaloleta habari njema kwa wote. Kuona uwepo wa Kristo mfufuka katika maisha yetu wenyewe, kukutana naye aliye hai, ni furaha kuu ya kiroho, mlipuko wa mwanga ambao hauwezi kumwacha mtu yoyote bila kuguswa. Maria anaanza mara moja kutoka akiwa na shauku ya kuwaletea wengine habari hizo, ili kutoa ushuhuda wa furaha ya kukutana huku. Shauku hii ndiyo iliyosababisha mwitiko wa haraka wa wanafunzi wa kwanza baada ya ufufuko. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha.
Wanafunzi wake habari, kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 28 aya ya 8. Katika masimulizi ya ufufuko mara nyingi tunakutana na maneno mawili, amka na inuka. Pamoja nao Bwana hutusukuma kwenda nje kuelekea kwenye nuru, kumwacha tuongoze kuvuka kizingiti cha milango yetu yote iliyofungwa. Taswira hii ina maana kubwa kwa kanisa. Sisi pia kama wanafunzi wa Bwana na jumuiya ya Wakristo tumeitwa kuamka upesi, kuingia katika fumbo la ufufuo na kumwacha Bwana atuongoze katika njia anazotaka kutuonyesha. Rejea mahubiri ya sherehe ya maadhimisho ya watakatifu Petro na Paulo tarehe 29 Juni 2022. Mama wa Bwana ni mfano kwa vijana wanaotembea ambao wanakataa kusimama mbele ya kioo ili kutafakari wenyewe au kukamatwa kwenye wavu wa utandawazi. Mtazamo wa Mariamu daima unaelekezwa nje. Yeye ni mwanamke wa Pasaka katika hali ya kudumu ya kutoka, akitoka kwake mwenyewe kuelekea kwa yule mwingine mkuu ambaye ni Mungu na kuelekea wengine, kaka na dada zake, hasa wale walio na mahitaji makubwa kama binamu yake Elizabeth, na kwenda kwa haraka. Mtakatifu Ambrose wa Milano katika ufafanuzi wake juu ya Injili ya Luka anaandika kwamba Mariamu alianza kwa haraka kuelekea milimani kwa sababu alifurahia ahadi na alitafuta kuwatumikia wengine kwa shauku iliyotokana na furaha yake. Akiwa amejawa na Mungu, Mungu angeweza kwenda wapi pengine pale kama si kuelekea kwa yule aliye juu? Neema ya Roho Mtakatifu hairuhusiwi kukawia. Hivyo haraka ya Maria ni ishara ya hamu yake ya kutumikia, kutangaza furaha yake, kujibu bila kusita kwa neema ya Roho Mtakatifu. Maria alichochewa na mahitaji ya binamu yake mzee, hakujizuia au kubaki na kutojali. Aliwafikiria wengine zaidi kuliko yeye mwenyewe, na hiyo ilitoa shauku na mwelekeo kwa maisha yake. Kila mmoja wenu anaweza kuuliza, ninaitikiaje mahitaji ninayoyaona kunizunguka pande zote? Je, ninafikiria wakati mwingine sababu fulani ya kutojihusisha au ninaonyesha kupendezwa na utayari wa nia ya kusaidia? Kwa hakika, huwezi kutatua matatizo yote ya ulimwengu. Hata hivyo, bado unaweza kuanza na matatizo yale ya watu walio karibu nawe na mahitaji ya jumuiya yako mwenyewe. Mtu mmoja aliwahi kumwambia Mama Teresa, unachokifanya ni tone tu katika bahari. Naye akajibu, lakini kama nisingefanya hivyo, bahari hiyo ingepungukiwa na tone moja. Tunapokabiliwa na mahitaji madhubuti na ya dharura, tunahitaji kuchukua hatua haraka. Ni watu wangapi katika ulimwengu huu wanaotazamiwa kutembelewa na mtu anayewajali? Ni wangapi kati ya wazee, wagonjwa, wafungwa na wakimbizi wanaohitaji kuonewa huruma, kutembelewa na kaka au dada ambaye hupanda kuto za kutojali? Je, mna haraka ya aina gani vijana wapendwa? Ni nini kinachokuongoza kuhisi hitaji la kuinuka na kwenda, usije ukaishia kusimama? Watu wengi kutokana na hali halisi kama janga la korona, vita, uhamaji wa kulazimishwa, umaskini, vurugu na majanga ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi, wanajiuliza, kwa nini hii inatokea? Kwa nini mimi? Na kwa nini sasa? Lakini swali la kweli maishani ni hili: ninaishi kwa ajili ya nani? Haraka ya yule mwanamke kijana wa Nazareth ni haraka ya wale ambao wamepokea zawadi zisizo za kawaida kutoka kwa Bwana na kujisikia kulazimishwa kushiriki wengine pia. Kuruhusu neema kubwa ambayo wameipata kumwagika juu ya wengine. Ni haraka ya wale wenye uwezo wa kuweka mahitaji ya watu wengine juu yao wenyewe. Mariamu ni mfano wa kijana ambaye hapotezi muda kutafuta kuzingatiwa Au kupata idhini ya wengine kama kawaida hutokea tunapotegemea matakwa yetu kwenye mitandao ya kijamii. Anapanga kutafuta miunganisho ya kweli zaidi ya yote, ile inayotokana na kukutana, kushiriki upendo na huduma. Kuanzia kutokea na malaika alipoanza kumtembelea binamu yake kwa mara ya kwanza, Maria hajawahi kuacha kutenga muda wa nafasi ya kuwatembelea wana na binti zake wanaohitaji msaada wake wenye upendo. Safari yetu wenyewe ikiwa ina uwepo wa Mungu inaweza kutuongoza moja kwa moja ndani ya moyo wa kila mmoja wa ndugu na dada zetu. Ni shuhuda ngapi tumesikia kutoka kwa watu ambao walitembelewa na Mariamu, mama wa Yesu na mama yetu. Katika sehemu ngapi za mbali za dunia, katika kila zama, kwa njia ya tokeo la Maria na neema maalum, ambapo Mariamu amewatembelea watu wake. Kwa kweli hakuna mahali hapa duniani ambapo hajatembelea. Mama wa Mungu anatembea katikati ya watu wake kwa huduma ya huruma na upendo. Yeye huyafanya mahangaiko na shida zao ziwe zake pia. Na popote palipo na kituo cha sala na hija, kanisa au kikanisa kilichowekwa rasmi kwa heshima mama yetu, watoto wake humiminika kwa wingi sana. Fikiria maneno hayo yote maarufu ya uchaji, hija, sherehe, sala, kuheshimiwa kwa picha na sanamu katika nyumba na matendo mengine mengi ya ibada ni mifano halisi ya uhusiano muhimu kati ya mama wa Bwana na watu wake wanaotembeleana kwa zamu. Kawaida haraka nzuri hutupeleka juu na kuwaelekea wengine. Kawaida haraka nzuri hutupeleka juu na kuelekea wengine. Bado pia kuna haraka isiyofaa ambayo inaweza kutusukuma kuishi kijuujuu na kuchukua kila kitu kirahisi bila kujifungamanisha au kujali, bila kuwekeza katika kile tunachofanya. Ni haraka ya wale wanaoishi, kusoma, kufanya kazi na kushirikiana bila uwekezaji wowote wa kibinafsi. Hii inaweza kutokea katika mahusiano baina ya watu, hususani katika familia, wakati sisi tunapoacha kusikiliza na kutumia muda wetu na wengine. Katika urafiki, wakati tunatazamia marafiki wetu kutuwekea burudani na kutimiza mahitaji yetu, lakini mara moja tunaangalia upande mwingine ikiwa tunaona kwamba wana shida na wahitaji wakati wetu wa msaada. Hata kati ya wanandoa katika upendo, wachache wana uvumilivu wa kujuana na kuelewana. Tunaweza kuwa na mtazamo huo shuleni, kazini na katika maeneo mengine ya maisha yetu ya kila siku. Mambo yanapofanywa kwa haraka huwa hayana matunda. Haraka haraka haina baraka. Wana hatari ya kubaki tasa na wasio na uhai, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mithali. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa haraka huelekea uhitaji. Mariamu anapofika kwenye nyumba ya Zakaria na Elizabeth, tukio la kustajabisha latokea. Elizabeth mwenyewe alikuwa ameona muujiza kutoka kwa Mungu ambaye alimpa mtoto katika uzee wake. Angekuwa na kila sababu ya kuanza kwa kuzungumza juu yake mwenyewe, lakini hata hivyo hakuwa amejitosheleza. Lakini alikuwa na hamu ya kumkaribisha binamu yake mchanga na mzao wa tumbo lake. Mara tu aliposikia salamu ya Maria, Elizabeth alijawa na Roho Mtakatifu. Mshangao kama huo na kumiminiwa kwa Roho huja wakati tunapoonyesha ukarimu wa kweli, tunapowaweka wengine, sio sisi wenyewe katikati. Tunaona hili pia katika hadithi ya Zakayo. Katika Injili ya Luka tunasoma kwamba na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, "Shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako." Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Wengi wetu Na uzoefu usiotarajiwa wa kukutana na Yesu na kwa mara ya kwanza kuwa na hisia ya ukaribu na heshima, ukosefu wa chuki na kutokubalika. Mtazamo wa upendo ambao hatujawahi kukutana nao kwa mwingine yeyote. Si hivyo tu, pia tumetambua kwamba kwa Yesu haikutosha kututazama kwa mbali, alitaka kuwa nasi na kushiriki maisha yake nasi. Shangwe ya tukio hilo lilitufanya tuharakishe kumkaribisha, kuhisi uhitaji wa kuwa naye na kumjua vizuri zaidi. Elizabeth na Zakaria waliwakaribisha Mariamu na Yesu nyumbani kwao. Tujifunze kwa wazee wawili maana ya ukarimu. Waulize wazazi na babu zako na wazee katika jumuiya yako au ukoo wako, ilimaanisha nini kwao kumkaribisha Mungu na wengine maishani mwao. Utafaidika kusikia uzoefu wa wale ambao wamepita kabla yako. Wapendwa vijana, sasa ni wakati wa kuondoka kwa haraka kuelekea kwenye mikutano madhubuti, kuelekea kukubalika kwa kweli kwa wale wenye muono tofauti na sisi. Ndivyo ilivyokuwa kwa binti Mariamu na bibi Elizabeth. Ni kwa njia hii tu ndipo tutaweza kuunganisha umbali kati ya vizazi, tabaka za kijamii za watu, makabila na vikundi vingine, na hata kukomesha vita. Vijana daima huwakilisha tumaini la umoja mpya ndani ya familia yetu ya kibinadamu iliyoparanganyika na kugawanyika. Lakini tu ikiwa wanaweza kuhifadhi kumbukumbu, tu ikiwa wanaweza kusikia drama za njozi na ndoto za wazee. Kwa bahati mbaya kwamba vita vinarejea Ulaya wakati ambapo kizazi kilichopitia karne iliyopita kinapotea. Rejea ujumbe wa siku ya wazazi na wazee duniani 2022. Tunahitaji agano kati ya vijana na wazee, tusije tukasahau masomo ya historia. Tunahitaji kushinda aina zote za ubaguzi na itikadi kali zilizopo katika ulimwengu wa leo. Mtakatifu Paulo aliwaandikia Waefeso, alitangaza kwamba lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye imani yetu, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akikomboa akiambaza cha kati kilichotutenga. Yesu Kristo ni jibu la Mungu kwa changamoto zinazowakabili wanadamu katika kila zama. Mariamu anabeba itiko hilo ndani yake anapoenda kumtembelea Elizabeth. Zawadi kubwa zaidi ambayo Mariamu anamletea binamu yake mkubwa ni ile ya Yesu mwenyewe. Bila shaka, msaada thabiti aliotoa ulikuwa wa maana sana. Hata hivyo, hakuna kitu ambacho kingeweza kuijaza nyumba ya Zakaria furaha kuu inayoridhisha kama vile uwepo wa Yesu Kristo katika tumbo la uzazi la Bikira, na ndiyo tabernakulo ya Mungu aliye hai. Katika kijiji hicho cha mlimani, Yesu kwa uwepo wake tu na bila kutamka neno lolote, yalikuwa ni mahubiri yake ya kwanza ya mlimani. Alitangaza kimya kimya, heri ya maskini na mmoja wetu, wokovu wake na maisha mapya ambayo ametupa. Mariamu ndiye kielelezo chetu, anatuonyesha jinsi ya kukaribisha zawadi hii kubwa maishani mwetu, kushiriki na wengine, na hivyo kumleta Kristo, upendo wake na huruma na huduma yake ya ukarimu kwa wanadamu wote waliojeruhiwa. Wote pamoja tuelekee Lisbon. Mariamu alikuwa mwanamke kijana kama wengi wenu. Alikuwa mmoja wetu. Askofu Mwitaliano Don Tonino Bello alielekeza sala hii kwake. Mtakatifu Maria, tunajua vizuri kwamba ulikusudiwa kusafiri kwenye kilindi cha bahari, tukikuomba ukumbatie pwani, sio kwa sababu tunataka kukurudisha nyuma, lakini kwa sababu kwa kuona ukaribu wako na ufuko uliojaa dhoruba wa kukatishwa tamaa kwetu, tunakuja kuona kwamba Pia tunaitwa kujitosa kama ulivyofanya juu ya bahari kuu ya uhuru. Ilikuwa ni kutoka Ureno kama nilivyotaja katika ujumbe wa mafundisho haya matatu, kwamba katika karne ya 15 na 16 idadi kubwa ya vijana, ikiwa ni pamoja na wamisionari wengi, walienda ulimwenguni kusikojulikana na kushirikisha uzoefu wao wa Yesu na watu wengine wa mataifa. Rejea ujumbe wa siku ya vijana duniani 2020. Katika nchi hiyo mwanzoni mwa karne ya 20, Mariamu alichagua kufanya ziara ya pekee. Kutoka Fatima alihutubia watu wa rika zote ujumbe wenye nguvu na adhimu wa upendo wa Mungu ambao unatutia kwenye uongofu na uhuru wa kweli. Kwa mara nyingine tena, ninawaalika kila mmoja wenu kushiriki katika hija kubwa ya vijana wa mataifa yote itakayofikia kilele cha maadhimisho ya siku ya vijana duniani huko Lisbon mwezi ujao wa Agosti 2023. Napenda pia kuwakumbusha kwamba tarehe 20 Novemba 2022, sherehe ya Kristo Mfalme, tutaadhimisha siku ya vijana duniani katika makanisa mahalia duniani kote. Kwa maana hiyo, waraka wa hivi karibuni wa idara ya utume wa walei, familia na maisha, miongozo ya kichungaji kwa maadhimisho ya siku ya vijana duniani katika makanisa mahalia unaweza kuwa wa msaada mkubwa kwa wale wote wanaojishughulisha na kazi ya kichungaji ya vijana. Wapendwa vijana, ni ndoto yangu kwamba katika siku ya vijana duniani mtaweza kuonja upya furaha ya kukutana na Mungu na ndugu, kaka na dada zetu. Baada ya muda mrefu wa kutengwa kwa jamii na kutengana, sote tutagundua tena huko Lisbon, kwa msaada wa majaliwa ya Mungu, furaha ya kukumbatia undugu kati ya watu na vizazi, kukumbatia mapatano na amani, kukumbatia undugu mpya wa kimisionari. Roho Mtakatifu awashe mioyoni mwenu hamu ya kuinuka na furaha ya kusafiri pamoja kwa mtindo wa sinodi, tukiacha nyuma mipaka yote ya uongo. Sasa ni wakati wa kuinuka kama Mariamu. Tuinuke na twende kwa haraka. Hebu tumbebe Yesu ndani ya mioyo yetu na kumleta kwa wale wote tunaokutana nao. Katika msimu huu mzuri wa maisha yako, songa mbele na usiahirishe mema yote ambayo Roho Mtakatifu anakualika kuyatimiza ndani yako. Kwa upendo, ninabariki ndoto zako na kila hatua ya safari yako. Mapendo.
Daima kwa vitendo, mapendo. Basi tusimame wote tukubali ujumbe huu wa Baba Mtakatifu ambao ni tafakari pana juu ya ujana wetu kupitia maandiko matakatifu. Kila mtu asimame hapa na tuweze kuinua mikono yetu hivi juu, tumpongeze Baba Mtakatifu kwa ujumbe huo kwa makofi na vigelegele. Asante, asante sana. Basi ujumbe huo utatumwa katika